Tukiachana na sherehe za mwaka mpya, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa wakandarasi wanaochelewesha utekelezaji wa miradi muhimu ya serikali. Rais amesema serikali imejipanga kutekeleza ahadi zake kwa wananchi, akisema wakandarasi wanaohujumu juhudi zao hawatavumiliwa kamwe. Rais Ruto ambaye yuko katika kaunti ya Kisii ameendelea kusisitiza msimamo wake wa kuhakikisha kuwa maendeleo yanawezesha hasa mwaka huu kutokana na pingamizi anazopokea kutoka kwa viongozi na baadhi ya Wakenya. Ziara hii ya Ruto katika miradi aliyofungua inatarajiwa kuharakisha utekelezaji wa ahadi alizowapa Wakenya ili kupunguza shinikizo kutoka kwa Wakenya na mashirika ya kibinafsi kuhusu utekelezaji huo, shinikizo ambalo kwa hivi karibuni limekuwa likiendelezwa na mwanaharakati Morara Kebaso.
Give very firm instructions to this contractor. This is unacceptable. This is unacceptable. So you will get a final warning, my friend, on that. If you don't pull up your socks, I'm sorry. We will have to terminate this contract, get another contractor so that we can get this cancer center off the ground. It's just as simple as that. There is no fight, there is no quarrel. You just have to do what you have to do. And I will not allow this kind of thing to, because you've been paid all the money that requires. There is no pending certificate. There is no reason whatsoever why this project is not on. So just want that information to be very clear. There are very many contractors like you who are letting us down, and we will not allow them. This is the year for delivery. This is the year that we must get everything done the way we have planned. We've laid out all the plans. This is the year ya kuhakikisha kwamba kila kitu inatembea. Sawa? So just tell your big boss. Sawa, PS, you be here yourself on On Thursday.
Yes. On Thursday. Yeah, Friday.
Sawa. Yes.